Majini ya kwetu, majini ya Kigoma, majini ya Kibondo, majini ya Buhigwe. Karibuni, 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 karibuni vijana, karibuni.
Asante mganga.
Ah, karibu.
Tawile.
Kabla hujafika matatizo yako nishaona.
Tawile.
Karibuni.
Unajua bana, rafiki yangu nani Kamchape, we bana rafiki yangu sana muda mrefu, tumefanya kazi wote sana yani nini. Kwa yani wewe tuseme yani rafiki yangu mara tumeshibana sana yani, rafiki yangu yani wakufa na kufufuana yani. Kwa hiyo nilikuwa nimuone nimlete huyu nani rafiki yangu nani Upudo, kwa sababu na yeye ana shida pia, labda na yeye kwa kuwa bana yeye ni mtu mzima, sio kipande, anaweza kujitetea. Kipande.
Asante, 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 asante. Kijana,
Naam.
bora kama una wasiwasi. Una matatizo gani kijana?
Mganga, mimi nimekuja
Ndio.
na matatizo.
Ndio.
Mbuzi wangu amepotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Kwa hiyo nilikuwa nimekuja unisaidie mganga.
Sawa sawa.
Amenieleza ndugu yangu hapa kwamba unaweza kunisaidia matatizo yangu.
Asante. Mimi naamini tatizo limekwisha. Sharti ya kwanza inatakiwa utafute paka mwenye macho matatu.
Paka?
Mwenye macho matatu. Mbona kama unastuka?
Tawile mganga. Tawile mganga.
Na masharti ya pili inatakiwa utafute mkojo wa kuku.
Rafiki yangu.
Sharti la mwisho, tafuta mavi ya nyoka. Ukishapata hao, mbuzi wako anapatikana.
Kamchape,
Naam.
masharti yote mbona magumu? Nilikuwa naomba unipunguzie kidogo masharti.
Kama umeshindwa, unaweza ukaondoka na mbuzi wako akala. Toka! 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 Toka!
Asa ndugu yangu Michosho, yaani umeniita kwa huyu Kamchape wako, hafu masharti yenyewe ndo kama hivyo. Hivi unamwamini kweli au ndo tu umeniita kwa kuwa nina shida?
Ndugu yangu, kwa swala hili sio la kufumbia macho ndugu yangu. Tuzidi kupambana tu hivi hivi mdogo mdogo.
Asa na mimi kwa sababu hizi afadhali tu niache tu Zuena apotee, maana sio kwa masharti hayo.
Si penyewe bana. Hamna alafu kingine tena eti nani sijui eti sijui paka mwenye macho matatu.
Huo mkojo wa kuku tunaupata wapi?
Si hapo tena ndugu yangu, hapo tena ndo unanikosha ndugu yangu. Sasa rafiki yangu tufanyeje rafiki yangu? Labda tunaweza tukaangalia namna moja au kwa namna nyingine, tunaweza au tukanaye tukarudi hata siku nyingine, au ndo itakuwa mazima.
Sikia, masharti sio tatizo, lakini tatizo ni vitu ambavyo haviwezekani. Au masharti ndugu yangu ni makubwa na wewe unaangalia.
Bwana Upudo.
Aha, mwenyekiti.
Vipi?
Bwana, alhamdulillah.
Ni heri.
Mungu anasaidia bwana.
Si afadhali nimekuona bwana. Huu mguu ulikuwa wako huu.
Wa kwangu tena.
Wa kwako ndio. Nina kesi kutoka kwa Bwana Ndemwa.
Kesi tena mwenyekiti?
Ndio.
Yaani mwenyekiti, mimi sijui kwenye hiki kijiji nina balaa gani. Yaani kila ninapokutana na wewe ni masuala ya kesi tu. Kana kwamba kwenye kijiji hichi mimi sina taa zuri hata moja.
Bwana Ndemwa analalamika sufuria yake imekufa.
Ndemwa tena?
Ndio.
Kumbe Ndemwa. Asa wewe Ndemwa anakuambia kwamba sufuria imekufa. Yeye ndo amepaniki kiasi hicho. Mbona hajakwambia kwamba sufuria yake ilijifungua na mimi ndo nilio sababisha mpaka izae?
Sasa hayo yote yatazungumzwa kwenye kikao. Unanielewa? Mimi nilikuwa nimekuja kutoa taarifa tukutane kwenye kikao. Sasa baya ni nini hapo?
Sawa mwenyekiti, nishakuelewa. Mwenyekiti, sisi tumetoka huko na wadogo zangu hapa, tulikuwa tunapita kwa Bwana Ndemwa hapo. Maana Bwana Shondombwi sasa hivi hatumuoni. Ni wiki ya pili sasa. Una taarifa yake pengine?
Sasa sina taarifa. Lakini kitu cha msingi tufanye nini? Mimi nadhani tuongozane twende tukamuone nyumbani kwake. Twende tukampitie Bwana Ndemwa, alafu twende tukamuone. Ni swala la muhimu sana kujua yuko wapi na ana hali gani.
Maana sasa hivi mambo yashakuwa mengi kwenye kijiji hichi. Linatoka hili linaingia hili.
Ni sahihi.
Shida iko wapi yani?
Sasa kuna haja ya kumtafuta. Sasa hili swala unadhani linawezekana?
Sijajua.
Wanye, sikia, tulieni bwana, mimi ndio mwenyekiti natakiwa niongee. Mbona mnapiga piga makelele hivi?
Yani.
Tulia basi bwana.
Wewe unajifanyaga wewe ndio mbabe wa hiki kijiji wewe. Unajifanyaga mbabe.
Tulieni, sikilizeni mimi basi. Oya, vipi?
Wewe unasemaje mwanangu?
Oya, tulia wewe.
Tulie na wewe usikilize mwenyekiti.
Mambo yenyewe ndio hivi tu.
Unaongea naye.
Oya, tulia basi. Mbona fujo hivi?
Ah, fresh.
Au nikufukuze?
Baridi, tuendelee.
Wewe Shondombwi. Bana. Hakuna kinachoendelea, mnaelewa? Nimebisha hodi hapo nyewe kama mlivyoona, hakuna kitu. Kwanza kabisa napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu, sisi tu buheri wa afya, japo kuna mwenzetu kidogo tunamwona ana ujauzito, lakini yote ni heri. Kama mnavyoona Mr. Shondombwi huyu hapa ana mimba, ujauzito, na ni wazi kabisa kwamba Bwana Upudo hawezi akaliepuka hili swala.
Mwenyekiti na wanakijiji wenzangu, mimi naomba niseme mimi hilo jambo la Bwana Shondombwi mimi sihusiki nalo.
Kwanza bado sijamaliza. Nikasema ni vyema mimi Bwana Shondombwi alikuja akanieleza mimi kama mwenyekiti wake, kama kiongozi wake. Kuna vitu aliniambia. Na kwa sababu yupo, naomba nitumie nafasi hii nimkaribishe aseme yeye mwenyewe. Alafu baada ya hapo tutaangalia nini cha kufanya. Bwana Shondombwi, karibu sana.
Wanakijiji oi. Kama mnavyoniona, mimi mwanaume mwenzio Shondombwi, mimi leo nimezalilika. Handsome boy wa kijiji kweli jamani, mimi ninalea mimi ma HB. Leo nimezalilika mwanaume mwenzio. Upudo ndugu yangu, naomba unisamee.
Bwana Shondombwi, naomba nikwambie kitu. Mimi kwenye hilo jambo lako mimi sio mhusika hata kidogo. Na please naomba nielewe.
Subiri basi, hajamaliza kuongea bwana.
Wanakijiji, mimi leo nataka nikiri. Mbuzi wa Bwana Upudo, mimi Shondombwi ndo niliyewaiba. Jamani. Mimi mwanaume jamani, nazalika. Yaani hapa ni sawa na mtu aliyevuliwa nguo mbele za watu. Upudo ndugu yangu, naomba unisamee. Mimi sijakaribia kuzaa jamani, mimi huu muda wa kuzaa bado.
Shondombwi, sikia, usinipigie mimi magoti. Kwenye hilo jambo mimi sio mhusika hata kidogo, tafadhali.
Upudo
Kwa naomba unyanyuke, mimi hilo jambo sihusiki nalo.
Upudo ndugu yangu, Upudo.
Amka, mimi hilo jambo sihusiki nalo.
Niokoe na hili jahazi.
Hasa unaniambiaje mimi ndo nimemnanili hivi?
Upudo.
Niondolee hili jahazi mwanaume mwenzio.
Wa Upudo. Ndio maana mimi waga napendaga kupiga nani skanka. Ushaona misumari. Maana najua nikipiga hivyo vitu uchawi wote hauwezi kunishika. Ushaona? Sasa wewe kama umehusika na haya mambo ya nani ya bwana Shondombwi, hilo tumbo kuvimba hilo. Wewe kama vipi mtolee mwanangu? Kwani shingapi? Mbuzi tu huyo. Alafu mimi mwenyewe alikuwa mchumba wangu ushamwacha. Ushaona? Nishalizika. Ushaona? Kwa hiyo sitaki mpaka mimi mwenyewe nifanyeje? Niingilie kati. Swala lenyewe dogo hilo. Maki wewe kama umeliweka una uwezo wa kutoa. Ushaona?
Tatizo lenu nyinyi hamjasoma, ndio maana mnaendekeza uchawi. Najua mambo ya biology. Najua.
Hivi nani amemleta huyu Chapombe hapa?
Wewe sio Chapombe.
Yaani anakuja kuvuruga kikao chetu tu hapa.
Bwana Upudo, ninakupa siku hizi mbili. Moja, mbili. Hili tumbo la Bwana Shondombwi litoke. La sivyo tutakuwa tunatafutana ubaya.